Sambamba na kutangaza utalii, ziko pia fursa mbalimbali za uwekezaji, lakini bado na nyinyi mnayo nafasi na mnao wajibu wa kuendelea kutoa huduma bora kwa watalii wetu ili watalii hawa wanaokuja nchini waweze kurudi tena kutembelea. Lakini vile vile kwa wale watalii wa ndani, hata nao pia wanahitaji kupata huduma zilizo bora ili waweze kufurahia vivutio mbalimbali tulivyo navyo. Kama serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu, kuendelea kuhamasisha wawekezaji wengi zaidi. Nilikuwa natembelea banda la TTB pale kuanzia jana, pia kuna maonyesho na tamasha linaendelea la uwekezaji wa utalii Zanzibar Z Summit, na tayari kwa upande wa Mkomazi wako wawekezaji wawili wamejitokeza na watakuja, wataunganishwa na TANAPA ili waweze kuona ni kwa namna gani watakuja kuwekeza katika hifadhi yetu ya Mkomazi. Mkomazi oye! Lakini niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa namna ambavyo mmeona tamasha hili lisiwe la mwisho. Mngeweza mkasema mnaandaa la mwaka huu alafu basi mkaachia hapo, lakini mmeona tamasha hili liwe endelevu na mmeahidi wenyewe hapa kwamba mtakuwa mkilifanya mwaka hadi mwaka. Tumefurahi sana katika mabanda yale kuona waonyeshaji. Bado unaweza ukapata watalii akaja akafanya utalii, lakini akaja kufanya utalii wa tiba, lakini si utalii wa tiba ya kisasa tu, hata tiba ya madawa yetu ya mitishamba au madawa ya kienyeji nayo pia yanaweza yakachangia sana katika utalii. Lakini nimefurahi kusikia makanisa, afisa utalii, tunao utalii mkubwa sana wa kidini, utalii wa makanisa yetu, utalii kupitia misikiti yetu na historia walionayo. Ni vema yakaandaliwa historia nzuri na maelezo tukaweza kuyatangaza. Wako watalii wengi kutoka Ujerumani, nchi za Ulaya, wanaheshimu sana dini, na tukitangaza vizuri wataweza kuja kwa wingi sana kuweza kuona historia hii, kuweza kutembelea taasisi zetu za kidini, makanisa na misikiti, kupata historia, lakini wakati huo huo wanaweza kutukuzia utalii wetu. Lakini si hiyo tu, utalii kupitia kilimo. Wako wengine wanakula tangawizi lakini hajui imelimwaje. Mwingine ameuona mkonge lakini hajawahi kujua unatekelezwaje, unachakatwa vipi mpaka upate zile kamba za mkonge. Lakini vile vile kupitia utalii wa kilimo mnaweza mkatumia viungo na kwenyewe pia mkaweza kuhamasisha na mkaongeza watalii wengi zaidi. Utalii wa vyakula, watalii wengi sana wanapenda utalii wa vyakula. Kiingereza wanaita food tourism au gastronomy tourism. Ukienda nchi ya Hispania yako maonyesho kabisa, kipindi kinaandaliwa maksusi kabisa kama tamasha la utalii wa vyakula. Inakuwa ni hicho tu, watu wanakuja kwa ajili ya kuonja vyakula vya maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni vema mkaendelea kuangalia kukuza mila na tamaduni na kuendelea kujiongeza mtakapokuja katika tamasha linalokuja, basi kuona mnajipanga kwa namna gani ili kuweza kujitangaza. Lakini vinywaji vya asili, sitaki kutumia neno pombe, vinywaji vingine vya asili navyo pia mkivitumia vizuri vinaweza vikaweka mchango mkubwa sana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais mtakumbuka alipokuja katika tamasha la utamaduni mwaka 2022 aliweza kutoa maelekezo kwa wadau wote kuona ni namna gani wanatumia fursa mbalimbali za matamasha ya utalii, lakini vile vile matamasha ya utamaduni, lakini kuona ni kwa namna gani wanayaendeleza matukio kama hayo ili yaweze kuwa na mchango mkubwa katika kutangaza utalii. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kutoa rai kwa mikoa yetu mbalimbali pamoja na halmashauri zote nchini kuendelea kuona umuhimu wa kushirikiana na wadau wa utalii katika kubuni matukio ya kuhamasisha na kutangaza utalii. Tusiishie leo, tuendelee kuutangaza, tuendelee kuukuza, lakini tuendelee kufundisha watu wetu waweze kuona umuhimu Wa kuweza kuhamasisha na kutangaza utalii. Lakini la tatu, kuandaa vijana wetu ili wasije wakawa ni watazamaji katika sekta hii ya utalii, wasije wakawa ni watazamaji katika sekta yetu hii ya maliasili. Kwa kwenye eneo hili, mkuu wa wilaya, vyuo vipo. Bahati nzuri tunavyo pia vyuo vya kitaifa vya utalii viko chini ya Wizara ya Maliasili au National College of Tourism, chuo bora kabisa kitaifa na kimataifa ambacho kimebobea katika kutoa mafunzo ya utalii, ukarimu na uandaaji wa matukio. Wizara iko tayari na taasisi zake kuwapokea na kuandaa wanafunzi wote nchi nzima walioko tayari kuweza kusomea mafunzo katika fani hizo. Lakini tuwakaribishe pia wanafunzi na vijana kutoka Same ambao watakuwa wako tayari kuweza kusomea na kubobea katika maeneo hayo ya kitaalamu. Lakini la nne, kama nilivyosema, tusiziachie hifadhi zetu pekee kujitangaza. Kila mmoja aone nafasi na fahari ya yeye kutangaza utalii. Vijana wa bodaboda, unapopandisha mgeni, ule muda ambao mnatembea naye au unamuendesha, unaongea nini kuhusu wilaya Same? Unaongea nini kuhusu vivutio vilivyoko katika wilaya Same? Hivi wewe mwenyewe unaendesha bodaboda, dereva taxi au mwananchi wa Same wa kawaida, we mwenyewe unavijua vivutio vilivyopo vya kiutalii, kihistoria, kimila, kitamaduni, matambiko vilivyoko wilaya Same? Basi walau hata vitatu ujiongeze. Ukiulizwa labda nina siku moja ya kutembelea Same, naweza kwenda wapi? Uwe katika nafasi nzuri ya kuweza kuisemea wilaya ya Same. Tunasubiri kupata orodha ya vivutio mlivyo navyo na maeneo ya historia na kimila na tamaduni mbalimbali. Tayari tumeshabainisha maeneo zaidi ya 13 na tunao wajibu sisi huwa tunatangaza pia katika gazeti la serikali. Huwa waziri wa maliasili na utalii akithibitisha kwamba kweli maeneo hayo yamekidhi vigezo vyote, anayatangaza katika gazeti ya serikali. Mimi naamini bado mnayo nafasi ya kuibua maeneo mengi zaidi ya kuweza kukidhi vigezo vya kuyatangaza. Naomba sana tutumie wazee wetu wa kimila, wazee wetu wanaoijua historia kwa kina ya wilaya Same, wazee wetu wabobezi ambao wanapenda kudadisi na kutafiti, ili waweze kutoa orodha iliyo kamili kwa mkuu wa wilaya na hatimaye kama wizara tuweze kuipata, tuwapatie hifadhi zetu za taifa, lakini vile vile na sisi taasisi yetu ya utalii ya TTB.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.